kwako Mr. Fortius. Orbit, kipi kimesababisha mmeweza kuanzisha huu mfuko? Mmeona kuna tatizo gani ambalo mnajaribu kulisolve? Je, kuna kitu fulani ambacho mmeona kilikuwa kina lack kwenye community ambayo mnakuja kusaidia, ama kuna opportunity fulani ambayo mnatuletea? What brings this fund in the table?
Okay, asante sana kwa hilo swali zuri. Unajua kwenye uwekezaji wawekezaji wanatakiwa wawe na various options. Various options. Kuna wale ambao wako tayari kuwekeza wenyewe moja kwa moja kwenye hisa, kuna wale ambao wanataka kuwekeza kwenye bondi moja kwa moja na wana muda wa kufuatilia wenyewe, kufuatilia mikutano, kufuatilia kila kitu, lakini huwa inakuwa ni vizuri kuwapa sasa wawekezaji option kwamba sasa wewe baada ya kufuatilia kampuni moja moja na baada ya kufuatilia kila kitu wewe mwenyewe peke yako, na pengine ulipwe gawio wewe mwenyewe ndio uanze kuinvest, ndio unakuwepo sasa ule utaratibu, yani kwamba sasa kunakuwepo na uwekezaji wa pamoja ambako wewe ambaye una muda wa kufuatilia mambo mengi unapata access sasa ya kuingiza kwenye mfuko ambao pengine uko una mseto wa kutosha, uko well diversified na unaendeshwa na professionals ambao wenyewe ni wabobevu kwenye soko, kwamba sasa inakupunguzia ule muda sasa kuanza kufuatilia wewe mwenyewe kila kitu ambacho kinahusiana na uwekezaji wako. Kwa hiyo kununua mfuko ni sawa sana kununua ile mboga ambayo tayari imeshapikwa vizuri, imekaangwa, wewe unaweka mezani, unaanza kula sasa. Na kwenye upande wa hii mifuko ya uwekezaji wa pamoja vile vile huwa ni muhimu sana sasa kwa wale wawekezaji ambao ni wale wa kawaida, retail investors, ambao wana kiasi cha chini, kwa sababu mtu ukiwa na shilingi kama 10,000, 20,000, 30,000 inakuwa ni gharama kubwa sana kuanza kuwekeza mwenyewe kwenye baadhi ya hizi financial products. Kwa mfano kama mama alivyosema kwenye uwekezaji wa kwenye government bonds, minimum amount ni shilingi milioni 1. Sasa kwa wale wawekezaji ambao wana kiwango kidogo, 50,000, 200,000, 300,000, na anataka kupata access ya kupata return ambayo inafanana na ile ya bond, sasa hii mifuko ya pamoja ndo hapo sasa inapokuja kuwasaidia watu wengi kwa ujumla. Na kimsingi hii mifuko ya uwekezaji wa pamoja ndo inayowafaa sana wale ambao kwenye terms za kiuchumi wanasema wako chini ya ile pyramid ya uwekezaji, watu wako huko pembezoni huko ambao sio rahisi ku access hizi products moja kwa moja. Lakini vile vile mifuko ya uwekezaji wa pamoja inakuwa ni vehicle nzuri kwa yule mtu ambaye anataka kuwa na regular savings scheme. Kama unafanya biashara yako, at the end of the day ukipata 10,000, 20,000, unataka uitumbukize sehemu ambako unaweka akiba, lakini vile vile unapata access ya kupata return ambayo inakaribiana na vile viwango vya vilivyoko kwenye bondi au hata kwenye hisa. Kwa hiyo tumeona ni katika jitihada za kuwapa wale wawekezaji wigo mpana wa kuweza kupata sehemu ya kuwekeza pesa zao. Lakini vile vile kitu kingine ambacho huwa kinapatikana kwenye mifuko ya pamoja, ndio maana unaona kama ile settlement tunasema ni T+3 kwa mtu ambaye anataka ku withdraw zile pesa, at least inakuwa na uhakika wa ukwasi, tofauti unavyokuwa umenunua kampuni yenyewe moja kwa moja. Inawezekana ukaingia sokoni, soko limebadilika kidogo, inakuchukua muda kupata ile liquidity unayoihitaji. Kwa hiyo ni product ambayo inaingia kwenye haya masoko kuwawezesha wale sasa wawekezaji kuwa na jinsi ya kumanage fedha zao bila kuwa na hassles nyingi yani. Kwa hiyo tunajaribu kuaddress baadhi ya pain points ambazo mtu anaweza akazipata akiwa kwa mfano amewekeza moja kwa moja. Afi kwa ufupi niishie hapo kwanza.
Yes, Ammi, una any point za kuweza kuadd hapo? Kwa nini mmeamua kutuletea mfuko?
Pointi nyingi na ameshazisema kaka Fortius, lakini moja vitu vikubwa ambavyo tumenotice ni kumjengea Mtanzania tabia ya kusave. Lakini wana saikolojia, niliwahi kuwa kwenye somo moja la psychology tulipokuwa mwaka kwanza chuo, tulikuwa tunachagua tu mwaka kwanza ulikuwa unachagua somo lolote. Mimi nili experiment sana, nilichukua masomo ya philosophy, psychology. Kuna kitu kinaitwa reward system. Sasa unataka Mtanzania save, what do you reward them for save? Returns.
Na that reward has to come na faida kubwa zaidi. Mtu anasema okay, nimeweka 11,000 yangu, okay, baada ya miezi 6 ile 11,000 kumbe imekuwa kiasi, imekuwa zaidi kuliko ambapo ningeweka kwenye draw ama kwenye account bank, then anapata moyo wa kuendelea kusave zaidi. So Inuka Money Market pamoja na Orbit Securities tukasema, you know what, tuwasaidie Watanzania waweze kusave, lakini unajua hii mifuko ya mutual funds, jana aliongea mkurugenzi wa NSSF Uganda, inakuja ni kama anasema kama ingekuwa upande wa teknolojia ni startups zinakuja kudisrupt model nzima ya watu kusave for retirement, kwa sababu hapo mwanzo, mfano mwanzoni mwa miaka 2000 ama 90, Mtanzania ili ajiandae na kustaafu alikuwa anategemea tu zile akiba zake katika mifuko ya pension. Lakini kama unavyojua 60% ya Tanzania wapo katika sekta ambayo si rasmi. Na uzuri Mr. Fortius juzi tu hapa alikuwa anafanya tafiti ya ukubwa wa sekta ambayo sio rasmi Tanzania ni kubwa sana kuliko sekta iliyo rasmi. Maanake nini? Ukitegemea tu mifuko ya pension katika Watanzania 100 una Watanzania 60 ambao when it comes to retirement, kusema kweli hawatakuwa na pa kukimbilia. Sasa mfuko kama Inuka Money Market na mifuko ya jamii hii ni fursa kwa mama yule, kwa dada yule, kwa kaka yule, kwa baba yule ambaye yeye amejiajiri, yeye ni dereva wa bodaboda, yeye ni dereva wa malori ya masafa mbali, yeye ni mfanyabiashara mkubwa wa mbao, lakini hajajiweka kwenye sekta rasmi, kwa hiyo hafanyi NSSF contributions kuweza kujitengenezea mpango wake rasmi wa kujikimu pindi atakavyostaafu. Kwa hiyo huu vile vile naweza kusema ni namna ya mtu kujipambania, kujitengenezea pensheni yako binafsi pindi pale utakapokuwa umestaafu ama umeachia watoto biashara, wewe vile vile una uwezo wa kujikimu. Kwa hiyo kwa kaka yule mpambanaji ambaye anatusikia, this is an opportunity ya kusema you know what, kila mwezi niweke pembeni kiasi fulani, hiki kiasi kitakuja kunisaidia mimi hapa nitakapokuwa nina miaka 62. Na trust me, the magic of compounding is ni uchawi, ni kama uchawi. Hizi namba hizi wakati tunafanya hizi hesabu, mtu ukisave kwa watu wanaamini kinachokufanya uwe huru kifedha ni saving. No, kinachokufanya uwe huru, unaweza ukawa kwa nidhamu ya saving, ambaye ana save kwenye draw, ambaye anaweka hela bank na anaweka kwenye mifuko kama ya kwetu, in 10 years kwa nidhamu ile ile hawa watu watakuwa wana returns tofauti. So kitu ambacho nataka leo mtu akisikie akishike ni kwamba mifuko hii inakufanya saving yako ifungwe turbo, sawa?
Definitely, yes.
Kwa sababu when it comes to financial freedom, nidhamu is not enough. It's about where do you put your money. And we solve that question ya where do you put your money. You put your money, unaweka hela sasa katika mifuko hii hapa. Kwa hiyo kwa kaka, dada, baba, mama, dereva, nesi, polisi, upo kwenye, ni mkulima, ni mfanyakazi, ni mvuvi, this is it guys, when it comes to investing. This is it, kwa sababu sasa you are in control of your future. Huhitaji kuwa at the mercy ya kikokotoo, yani unasubiri ile pensheni yako, lakini vile vile huku the returns hazitahitaji maformula, yani huku ni nidhamu yako. Tuachie sisi portfolio managers pamoja na regulators. Kumbuka hii mifuko haiendeshwi na watu tu kijanja janja, no. Mfuko kama huu unakuwa una structure ifuatayo. Kwanza kuna regulator ambaye ni CMSA anatusimamia. Kuna mhazini huyu kwa Kiingereza anaitwa custodian pamoja na trustee. Mifuko yote, sio Inuka tu, mifuko yote. Huyu hela zinavyoletwa haziletwi ofisini kwetu, na mimi sitaiona shilingi 100 yako, sitaiona 10,000 yako. Hizi hela zinaenda kwa mhazini trustee, ambapo kwa mfuko kama wetu ni CRDB. Kwa hela zitatunzwa huko. Tunachofanya sisi Orbit Securities na Inuka Money Market Fund portfolio managers ni kutoa instructions kwa CRDB, naomba ufanye hiki, naomba uwekeze hapa.
Na wewe utakapotaka kupata ile hela yako, sisi tutakachokifanya na kusema CRDB, Bwana Ezekiel anahitaji hela yake, kwa hiyo tunanunua vipande vyake 10, tumpatie hela yake. CRDB atafuata instructions zetu. Hapo hapo tuna auditor. Sawa. So you understand this is when it comes to safety, there is no safety as this one, kwa sababu different players play together. Yani ni kama lile ni kama password ya bomb, wanasema password la nuclear bombs Marekani, password kila mtu ana namba zake, kwa hiyo mtu mmoja aweza akajisikia tu leo niamke nilipue popote. This is like it. Kwa hiyo ni hayo tu kabla sijaanza kusema mengi zaidi.
Sawa sawa. Kwako tena Mr. Fortius.